Kuna visa vinafanana kabisa na filamu, na hii ndio sababu huwa vinachukuliwa na kutengenezewa filamu. Na moja ya visa hivyo ni hiki kinachomuhusu mdunguaji au sniper anaitwa Carlos Norman Hathcock, ambaye alifanya maajabu makubwa sana alipokuwa katika vita ya Vietnam, kiasi kwamba moja ya bunduki zilipewa jina lake mpaka hii leo. Wakati akiwa katika vita ya Marekani na Vietnam, Hathcock anadaiwa kuwa moja ya sniper hatari zaidi kuwahi kutokea, ambaye kwa makadirio aliua wanajeshi wa Kivietnam zaidi ya 300, na hii ikafanya jeshi la Vietnam kutangaza dau la dola 10,000 za Kimarekani, ambayo ni makadirio ya shilingi milioni 23 ya Kitanzania wakati huo, kwa yeyote atakayemuua. Na kwa kuwa alikuwa akivaa kofia yenye nyoya jeupe, jeshi la Vietnam walikuwa wakimtambua kwa jina la nyoya jeupe, yani White Feather. Lakini kila aliyekuwa akijaribu kupambana naye alikuwa akiuawa, kwani Hathcock alikuwa mtaalam sana wa kudungua. Baada ya kuona anawindwa sana, vikosi vya Marekani vilivyopo Vietnam waliona hawawezi kupoteza mwanajeshi mahiri kama huyo, hivyo wanajeshi wote wakaanza kuvaa kofia zenye nyoya jeupe juu yake ili kuwachanganya maadui wanaomwinda Hathcock. Lakini jeshi la Vietnam hawakuishia hapo katika juhudi zao, ikabidi wamtafute sniper mwingine ili amdungue Hathcock, lakini kilichotokea kimebaki kwenye historia mpaka hii leo. Inadaiwa kuwa Hathcock alimdungua mwanajeshi huyo wa Kivietnam kupitia scope au darubini iliyo juu ya bunduki ya adui huyo. Risasi hiyo moja tu ilipenya kwenye scope hiyo na kumpiga jichoni adui huyo ambaye alipoteza uhai hapo hapo. Lakini pia moja ya misheni zake za kihistoria, anadaiwa kutambaa umbali mrefu sana uliomchukua siku 4 bila ya kulala, akienda eneo la kumdungua jenerali wa jeshi la Kivietnam. Na alipofika eneo la tukio, alimuua jenerali huyo kwa risasi moja tu na akaondoka bila ya kukamatwa. Kutokana na hayo, Hathcock alipewa heshima ya bunduki kupewa jina lake la White Feather, yani nyoya jeupe. Asante kwa kutazama video hii. Tafadhali niandikie kwenye sehemu ya comment, lakini pia usisite kusubscribe channel hii kisha kubonyeza alama kengele pembeni yake. Mimi naitwa Justin Shedi. Tukutane tena kwenye video nyingine.